Ya ugaidi pia, kwa sababu ikiwa hali ni hii, lazima tutafute gaidi halisi ni nani, anayehatarisha maisha ya mwanadamu ni nani. Na sasa hivi ukweli tumeweza kuzungumza hapa kwamba sasa hivi tuna kizazi cha watu sio tu kwamba hawajui kukuna nazi, hata ile mbuzi ya nazi hawaijui, hawajui kusonga ugali, na anaona fahari kwamba mimi sijui, kwamba ugali sio chakula cha mtu alostaarabika. Kwa hiyo hajui hata unasongwaje. Yeye anataka vile vyakula vya haraka vya kina chipsi na wengine. Na watoto wetu wanaokulia hivi ndio vyakula vyao. Wewe ukiwa na binti unataka kumkirimu, unataka kumtoa nje, wenyewe kumtoa nje, maanake kutoka nje kidogo mkatembea, maanake haiwi tamu kumwambia kutoka nje mpaka useme out, ndio inakuwa nzuri. Usipompeleka maeneo ya hizo kina chips, pizza na hamburger na nini, wewe mzee umepitwa na wakati. Lakini vile vitu vinakula, vinavyoliwa, vinavyomiminwa pale, kisha mtu anakula, kiafya ni vipi? Lakini tutakwenda huko mbeleni tuone mchango wa riba katika uchumi wa kibepari, pombe ina mchango gani na ina maafa gani na inashikilia kiasi gani uchumi wa dunia, na vingine na vingine na vingine. Nadhani leo tutakomea hapa kwa kutarajia inshallah katika darasa yetu tutaendelea. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.